Mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono. Tembea nami Bwana, tembea nami, tembea nami Bwana, tembea nami. Usiniache Bwana, usiniache, usiniache Bwana, usiniache. Twende pamoja Bwana, twende pamoja, twende pamoja Bwana, twende pamoja. Twende pamoja Bwana, twende pamoja, twende pamoja Bwana, twende pamoja. Sisi wawili Bwana, sisi wawili, sisi wawili Bwana, sisi wawili. Safari ndefu Bwana, safari ndefu, safari ndefu Bwana, safari ndefu. Safari ndefu Bwana, safari ndefu, safari ndefu Bwana, safari ndefu.
Fungua moyo wako. Neno la Bwana linapokuja, neno la Bwana linapokuja kubariki mioyo zetu, zipate kama tumejiandaa katika hali ya kiroho. Mwambie Bwana ni asante, mwambie Bwana niko hapa, niko tayari kusikiliza neno na kukaribisha ndani ya moyo wangu. Napoenda kupanda mbegu ianguke katika mchanga ulio na rutuba. Mwambie Bwana ni asante. Fungua moyo wako. Mtumishi wa Mungu anapoenda kunena, anene mambo yaliyo ya mbinguni. Mbingu zinene mema kwa ajili ya kanisa, mbingu zinene mema kwa ajili ya senta. Ambia Bwana, niko hapa, niko tayari, nimejiandaa kwa ajili ya kusikiliza neno. Neno linapoenda kupita, neno liwe la baraka, neno liwe la nguzo kwa ajili ya maisha yangu ya kiroho. Neno hili lisimame pamoja nami licha ya milima na mabonde, licha ya changamoto. Nahitaji neno hili linipitike ndani ya roho yangu, linifanye nisimame, nifanye kazi ya Bwana katika madhabahu yake. Baba, ambia Bwana ni asante, ambia Bwana niandae, andaa mapito ya mtumishi wake anapoenda kunena, anene mambo ya kiroho. Malaika wa Bwana wamzingire kwa ajili ya kunena. Bwana mpe yake anene mambo ya kutubariki, anene mambo ya kutuinua, anene mambo ya kuinua madhabahu, anene mambo yaliyo ya baraka, anene mambo yaliyo ya kiroho, anene mambo ya kuinuliwa, anene mambo mazuri ya kufanya mbingu zifunguliwe. Asante Bwana wetu.
Asante Jehova. Baba wetu, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako mchana wa leo, tunakushukuru, tunakuinua kwa sababu wewe ni Mungu. Asante Jehova kwa sababu umekuwa pamoja nasi, umetulinda, umetupa nafasi, tumeona siku ya leo kwa sababu ya mapenzi yako. Jehova, umekuwa mwaminifu, umekaa pamoja nasi umbali huu Bwana tumetoka, umetukusanya mahali hapa Bwana kwa malengo yako, tunasema ni asante. Ni nafasi nzuri Bwana, watoto wako wamekusanyika mahali hapa Baba, ni kwa minajili ya kupata chakula kutoka kwako. Jehova, wanachukua nafasi kuinua kila mmoja mkononi mwako. Baba, endelea kututakasa Bwana, tuwezeshe, fungua milango za mbingu Jehova, ukapate kutuhudumia. Mtumishi wako amesimama kwa ajili ya kulisha kundi lako Jehova, namuinua mkononi mwako Baba, ukamtumikie Bwana, muandae sawasawa na mapenzi yako Baba. Kundi hili ambalo anaenda kulihudumia mkononi mwako, napoenda kunena pamoja nasi Bwana, fungua mioyo yetu tupate kubarikiwa kutoka kwako. Asante Baba kwa sababu utamtumikia kama chombo anapoenda kulisha hili kundi Bwana, wacha Roho Mtakatifu azidi kutulisha. Asante Yesu kwa sababu utatenda. Mtumishi wako mkononi mwako anapotulisha Bwana, endelea kukaa pamoja nasi Baba, ukatubariki Bwana, fungua moyo wa kila mmoja Bwana, tubarikiwe kutoka kwa neno lako. Asante Yesu kwa sababu utatenda. Nakuja mbele zako kinyume cha shetani, laana zake, vifungo na michanganyiko, kwa jina la Yesu shetani apate kushindwa. Laana zake na michanganyiko, mawazo mabaya, kwa jina la Yesu apate kushindwa. Acha kila mmoja wetu akapate kubarikiwa. Mtumishi wako mkononi mwako. Asante Bwana kwa sababu utatenda. Kwa Yesu aliye mkombozi naomba takuamini. Amen. Kabla.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hii amen imerudi chini. Praise God.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hiyo sauti inanitia moyo. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Without you, Lord, I'm nothing. Without you, Lord, I'm nothing. Without you, Lord, I'm nothing. I am nothing but a piece of clay. Without you, Lord.
Without you, Lord, I'm nothing.
Wewe, ngoja. Why are you mourning? Mbona mnaomboleza? Yeah? Why do you mourn? Yeah? Hamjui. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Muda umesonga. Naomba nilete neno la Mungu kwa dakika chache ambazo Mungu atanikubalia nililete.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu anayetupangia muda ni Mungu. Halo. Yes. Akisema nihubiri 2 hours, itakuwa tu 2 hours na hakuna mtu atalala
kabisa.
Na akikataa hata nihubiri 5 minutes, kanisa yote italala. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa wale ambao wameingia kwa kuchelewa, ninaitwa Daniel Adori. Kanisa ambalo linanilea, sio lililonilea, linalonilea ni Githigoi PAG. Kwa sababu bado ninahitaji ulezi wao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa muda huu Mungu amenijalia na kwa wilaya nasimamia department ya watoto, Children Ministry, kwenye wilaya ya Migori East. Amen.
Amen.
Kanisa hili, hii ni mara yangu ya kwanza. Ninashukuru sana. Amen.
Amen.
Nimesikia habari ikitangazwa hapa, mnapanga mtaenda Onyalo, inaitwa Nyalobiro. Naomba nitaacha namba yangu hapa. Siku mtaenda Onyalobiro, mniambie hata mimi nifike huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mnajua maana ya Onyalobiro? Ha? Ati? Onyalobiro. Maana yake ni nini? Anaweza kuja. Ameweza kuja. Oh, asante. Nashukuru. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikitoka nyumbani tukiwasiliana na Brother Lamek, nilijua nakuja kuattend watoto, nikaandaa sermon ya watoto. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Unajua sermon ya watoto ni hadithi hadithi na kazi inasonga mbele. So nilipofika hapa center chair, akanisia akaniambia leo nilishe wana wa Mungu. Mimi ni nani nikatae? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
One purpose of being a minister is to minister.
Yes.
And to serve. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika huduma huu lazima ukubali kutumika. In whichever level. Kubali kufanya nini? Kutumika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua Yesu alikubali kutumika hadi akaosha wanafunzi wake miguu.
Yeah.
Na haikumuondoa kuwa mwana wa Mungu. Hiyo kuosha watoto wa wanafunzi wake miguu, it didn't degrade him. Haikumshusha chini atoke katika ile kiwango cha kuwa mwana wa Mungu awe mwana wa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So in whichever capacity you are in, be ready to serve.
Yes.
Hello.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusome kitabu cha Matendo ya Mitume 16 mstari wa 11 tufike 15. Mchana wa leo naomba kuongea kuhusu kanisa linalofanya kazi. A church that is working. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo sitaki kuongea kwa kanisa ambalo limekaa limejiegemea. Naomba niongee kuhusu kanisa ambalo linafanya kazi. Na naomba Mungu anisaidie, sikuangi mwalimu sana. Leo Mungu anisaidie nifundishe na pia nihubiri.
Yes.
Na nifanye pia uinjilisti hapa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwinjilisti juu ni mtu anararua. So nikikurarua, kubali pia ushone.
Yes.
Halo.
Yes.
Nguo ikiraruka pia kubali aende kwa cherehani ishoneke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu nguo haitakuwa nguo bila kuraruliwa. Halo.
Yes.
Si ukiuliza fundi ambaye alishonea hawa watumishi hizi sare wako nazo, alinunuliwa kiraka mrefu, akararua rarua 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 ikiwa vipisi vipisi na akaunganisha.
Yes.
Ikakuwa Sasa kubali pia uraruke leo.
nguo.
Ukiraruka usikatae kushoneka. Kushoneka ikubali. Biblia inasema, hii Biblia nimebeba ni ya Kiingereza kwa sababu ya muda. Taniruhusu nisome hii ya Kiswahili. Matendo ya Mitume 16 kuanzia mstari wa 11 hadi 15. Biblia inasema, kwa uwezo wa Bwana ninasoma: basi tukang'oa nanga kutoka Troa, tukafika Samothrake kwa tanga moja, na siku ya pili tukafika Neapoli. Na kutoka hapo tukafika Filipi na mji wa Makedonia, mji ulio mkuu katika jimbo lile, mahali walipohamia Warumi. Tukawa katika mji huo tukikaa siku kadha wa kadha. Hata siku ya Sabato tukatoka nje ya lango, tukaenda kando ya mto, ambapo tukadhani ya kuwa pana mahala pa kusali. Tukaketi, tukasema na wanawake waliokutana pale. Mstari wa 14, Biblia inasema, mwanamke mmoja jina lake Lydia, mwenye kuuza rangi ya zambarau, mwenyeji wa Thiatira, mcha Mungu, akatusikiliza, ambaye moyo wake ulifunguliwa na Bwana, moyo wake ulifunguliwa na Bwana, ayatunze maneno yaliyonenwa na Paulo. Verse 15. Hata alipokwisha kubatizwa, yeye na nyumba yake, akatusihi akisema, kama mmeniona kuwa mwaminifu kwa Bwana, ingieni nyumbani mwangu mkakae. Akatushurutisha. Na Mungu abariki neno lake.
Amen.
The mighty Father, the mighty man of war, Lord, I bow before you this day, Lord. You be lifted, Almighty Father. Thank you for the date of 29th of March 2026. By thy grace, Almighty Father, you made a mighty service before thee this evening, Lord. I render all the hearts before you, Lord. Thank you for the privilege you've granted unto us. Thank you for your favor, Lord, that has allocated us this afternoon, Lord. As we sit down to listen from you, God, I call upon your power, I call upon the Holy Spirit of Father to come and convict us, Almighty God, because of our Lord. Thank you for every heart that is before you, Lord, this evening, God. I render every soul before you, Jehovah Father, Because you are our Lord. Thank you. Before you, Lord, I'm just an instrument. Lord, use me, God. Let the good word come from you because you are my Father. Thank you, God, because you are great. Thank you for the ministers, God. You've raised into this ministry, Almighty Father, seated down to listen unto you, Jehovah Father. Lord, I call upon your Holy Spirit, oh Father, to come and speak together with us. I call upon your Holy Spirit, Lord, to come and meditate together with us this afternoon, Jehovah Father. I bless you, I lift you, Lord, because you are my Father. I lift you, Jesus, I lift you, God. I bless you, Jehovah Father, because you are great. In the mighty name of Jesus, I pray and believe.
Amen.
Hallelujah. Piga Yesu makofi. Naomba hilo tujaze hizi viti zimesalia hapa. Tusonge hivi. Kwa heshima. Hilo. At least hii iko 99%. Hello. Tusonge mbele hivi. Nilikuwa naomba wale vijana wamekaa nyuma at least hao ndio wangekuwa wepesi kuja. Siwezi sema wamekataa, wamesusia tu. Tusonge mbele, nashukuru. Nashukuru. Nafurahi moyoni mwangu. Tulia usiwe na hofu mwendoni mwa maisha. Haleluya. Yesu, Yesu, Yesu. Kweli ni jina tamu hilo. Haleluya. Katika mwendo wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Geukia mwenzako mwambie Yesu anakupenda. Yesu anakupenda. Jua amekujibu aje? Ha? Hajaongea? Amesmile. Oh, smile ni kukubali, sio? Asante. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nimesoma kitabu cha Matendo ya Mitume 16 mstari mdogo wa 11 hadi 15. Kitabu cha Matendo ya Mitume kiliandikwa na mtu msomi sana, ambaye alichukua nafasi yake ya kukaa darasani akafundishwa na akahitimu kimo cha kuwa daktari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So kitabu hiki kimeandikwa na Luka, ndio mwandishi mkuu wa kitabu cha Matendo ya Mitume. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Luka, kati ya wanafunzi wa Yesu Kristo, Luka hakukuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo, lakini alitembea na nani? Na Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na katika vitabu Biblia ambayo ni library imebeba vitabu 66, na katika vitabu hivi 66 vimewekwa kwenye vitengo mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So kitabu cha Matendo ya Mitume ni kimoja ya vitabu ndani ya Biblia ambavyo vimebeba historia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
It is a historical book. Hello?
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kitabu cha Matendo ya Mitume pia kimeangazia sana kazi na huduma wa Paulo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambaye mwanzo alikuwa anaitwa Sauli, lakini kwa sababu ya kukutana na Yesu alibadilishwa akaitwa nani? Paulo. Na baada ya hapo, baada ya kitabu hiki, Paulo ameendeleza Biblia kwa kuandika vitabu vingi kwenye makanisa, na pia ameandika vitabu vingi Kwa watu individual.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Mahali tumesoma Paulo katika huduma wake pia alizaa watu. Na kumbuka hata baada ya Paulo kukutana na Yesu, na Yesu akamwandaa Simoni kwa ajili ya kumwandaa Paulo, na Simoni pia kwa sababu historia aliyoijua juu ya Paulo akawa na uoga. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ndiye kwa sababu aliuliza Yesu ni jinsi gani itafanyikaje umenipa nafasi ya kumwandaa Paulo, mtu ambaye alikuwa akiua Wakristo. Simoni alikataa. Akasema no. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa sababu alikuwa amejua Paulo hapo awali. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Biblia inasema Paulo baada ya kuenda kwa Simoni, Simoni amemwandaa Mungu kupitia Yesu Kristo akamwambia Simoni, Simoni, huyu nimembadilisha ni mwana wangu kwa ajili ya kufanya kazi yangu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Praise God. Amen. So mkubali akae na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na Yesu pia akaweka mambo mengi, akapatia Simoni pia mambo mengine, akamwambia wewe mkubali akuje na ninamwandaa kwa ajili ya kazi ya, na hii kazi ambayo nimemwandaa pia hata haitakuwa rahisi kwake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haitakuwa
rahisi kwake.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. So katika utendakazi wake Paulo akashikwa, akaweka gerezani. Akiwa ndani ya gereza akazaa Wakristo, akazaa watenda kazi. So ndani ya kanisa, wazee, wa mama, vijana, muwe watu wa kuzaa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ujue nyinyi ndio kondoo ama nani ndio kondoo katika hii huduma? Sisi ndio kondoo, hawa ni wachungaji. Wanachunga nini? Kondoo. Sasa niwaulize swali. Kati ya mchungaji na kondoo ni gani inazaa? Kondoo. Kondoo ndio inazaa. So wewe ndio unazaa. Ha? Oh. Kumbe mnajua kazi yenu. Na sasa nikuulize. Ha? Hii ni center ama ni assembly? Center. Makanisa saba. So, nikitoka hapa mimi nikitoka hapa niende na ujumbe gani? Mnazaa ama mzai? Mnazaa. Niende na ujumbe mnazaa. Ah. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ujue Wakristo wengi wamefika ndani ya kanisa wamekuwa maji machungu yale yalikuwa Samaria. Biblia inasema watumishi wakamwendea Elisha wakaenda kumwambia, mji wetu ni mzuri sana. Unaona mambo leo nayo kwa Elisha kwamba mji wetu ni mzuri sana, lakini statement zako wacha kuweka lakini. Lakini si statement nzuri, si neno nzuri, lakini maji yako katika mji huu ni machungu. Wamama wanapozaa, wanapokunywa wanazaa mapooza, kumaanisha watoto wanatoka kabla ya siku miezi 9. Tuna watu hapa, tuna watu hapa
kabisa.
Tena mnaenda mkitembea huko nje mnasema vile PAG ni nzuri na unazaa mapooza. Umegeuka maji machungu ndani ya kanisa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kijana anapoinuka, wewe umetengeneza kikundi huko
nyuma.
Unazaa mapooza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Acha niache ujumbe wangu kwanza. Unasababisha kanisa haliwezi likasonga, kanisa haliwezi likapanuka, kwa sababu wewe umegeuka maji machungu ndani ya kanisa, umegeuka maji machungu ndani ya huduma.
Oh, yes.
Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi akiletwa huwezi ukamkaribisha. Wakisema tusimame na mtumishi, hautaki. Umegeuka maji machungu ndani ya huduma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akusaidie sana. Na umuombe Elisha aje na chumvi akumwagie. Hello.
Yes.
Umuombe nani?
Elisha.
Na Elisha hautampata. Elisha ndio wao.
Yes.
Elisha ndio
Hawa.
Ndio watakuja na chumvi wamwage juu yako.
Kabisa.
Ile maji machungu yageuke.
Yageuke. Pata laana.
Bwana Yesu asifiwe. Tutasalia kuwa watu 20 kwa kanisa hadi lini? Nani alisema PAG haiwezi panuka? Nani alisema hii kanisa haiwezi kuwa ghorofa? Who say? Ilisema wapi? Hata sisi pia tusome hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mama kuwa mama mtenda kazi, kuwa mama mwenye kuelekeza, kuwa Mkristo mwenye kusongesha neno la Mungu mahali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninashukuru kwa ajili ya Mama Center. Mimi nilianza kumuona kitambo sana akiwa mama director. Wakifanya kazi na leo. Mimi bado kama niko mtoto wa Sunday school. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Seluya wako huko kwetu. Sisi tunamuita kwa Kirakala. Ni mama ambao walikuwa ukiwapata kwenye gwaride PAG na waka moto.
Yes.
Hallelujah. Na PAG ya saa hii ya hii yetu hii. Hii yetu hii. Hadi tunashangaa tumekuja chama, tuko ndani ya ibada. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wanaimba hadi mtu anaruka juu na mtu amekalia tu kiti. Amekwama. Yeah? Usiulize ako na shida gani. Ni maji machungu
kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ah, praise God.
Amen.
Biblia inasema Paulo akamzaa Timothy akiwa ndani ya kifungu, akamzaa Philemon akiwa ndani ya kifungu, akamzaa Onesimus.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alizaa hawa akiwa ndani ya kifungu. Wewe hauko ndani ya kifungu, unalala mlango ufungi hata vizuri, unaamka asubuhi uko na afya, chai iko hapo unapika unakunywa, lakini umezaa wangapi? Umezaa wangapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hautapata tu Mkristo mama tu mzuri, mzee tu mzuri, amempie jia na wana weka yogana. Tena ako comfortable. Akiitwa kuja kuomba hapa, maombi marefu. Lakini maombi haya anayoomba watoto wake wako huko nyumbani. Ha? Mambo anayosikiza anasikiza naishi wapawa. Hizo ni nyimbo anasikiza huko nyumbani. Na hapa ameweka watu kwa garibi na nyimbo zinapeleka watu wapi? Lakini watoto wake amewacha nyumbani. Biblia inasema Paulo pamoja na Timotheo wakang'oa nanga, wakafika kutoka Troa wakafika Samothrake kwa tanga moja. Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha katika huduma wao walikuwa wanafanya huduma kwa umoja. Bwana Yesu asifiwe. Wakisema ni hapa tunataka tuelekee, wanaelekea kwa pamoja.
Yes.
Lakini PAG ya sasa tunaposema tuelekee hapa, wengine wanaangalia huku. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaposema tunafanya tufanye hiki, wewe unasema wametuchosha siku hizi. Hadi lugha nyingine imekuja PAG, vitu ni vingi. Vitu ni vingi. Vitu vya laipokea. Mimi unaona kiongozi mwenye anasimama anga kwa madhabahu anatangaza matangazo. Anasema ingawa vitu ni vingi, ingawa vitu ni vingi, lakini tutoe tu. Sasa wewe kiongozi kama already moyo wako umekufa, wale unaelekeza unaambia watafanya nini? When you are a leader, stand as a leader. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usema Bwana, imetangazwa hiki na hiki tupeleke with one faith. Na wengine tuking'oa nanga kwa tanga moja sitafanyika.
Yes.
Like for example, so wametangaza 1000 kwa kanisa kupeleka wapi? District yao. 1000 hesabu rahisi. Unaona hesabu rahisi ya kupata 1000. Ukiwa na watu 50. Watu wangapi?
50.
Ni shilingi 20 20. 20 20. Hadi umeweka na transport ya mchungaji kupeleka. Sio. Yaani 20 bob. Na mama, mzee, uache kutoa. Unaona kila kitu tunaambianga si nyinyi. Uache kutoa. Utatoa kwingine. Utatoa wapi?
Kwingine.
Mimi wakati mwingine nafika mahali nashukuru Mungu kwa sababu mwaka unaisha kabla sijalazwa hospitalini. Na tuna mtu anatembelea milango hospitali karibu mara 7 kwa mwaka. Na pia si kwa gharama ya shilingi 2, kwa gharama kubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So unapokataa kufanya kazi ya Mungu kwa madhabahu haya, tuna pengine utafanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hapa ni kwa gharama chache, huku utafanya kwa gharama kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Paulo akaondoka kwa nanga moja, wakafika Samothrake. Siku ya pili ilipofika wakafika Neapoli. Hiyo wanafanya nini? Huduma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanafanya huduma wa Mungu. Wanasongesha neno la Mungu lisonge kwingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe pia unaweza fanya huduma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata usipotoka usonge, unaweza fanya huduma kupitia matoleo yako.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Unapofanya huduma kwa kutoa kwa matoleo yako, yatafanya kiongozi hapa atatoka, atapanda pikipiki, ataenda kwingine kupitia matoleo yako, neno limefika kule.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
So Biblia inasema wapendwa hawa wakawa katika hali moja ya kutenda kazi. Wapendwa, ili kanisa lijengeke linahitaji umoja.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ili kanisa lijengeke linahitaji umoja na pia inahitaji moyo. Bwana Yesu asifiwe. You know, Nehemia alipopata habari kuta Yerusalemu imebomolewa, alienda kuuliza kibali kwa Mungu.
Yeah.
Akamwambia Mungu, ninaomba unipe kibali nijenge ukuta ambao umebomolewa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Mungu akamkubalia na akarudi kwa watu, akashawishi watu kwa sababu ya kibali alichokipata kwa Mungu, wakajenga ukuta, na walijenga wakiwa na moyo mmoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapendwa, acha tuchangamkie kazi ya Mungu. Acha tuchangamkie huduma huu. Na upendo, acha nikupe changamoto, neno moja hapa. Amua tu mwezi mmoja useme hii mwezi nataka nifanye kuliko jinsi nimekuwa nikifanya. Mwezi unaokuja hautahesabu kujuta. Hakuna mtu mwenye amefanya kazi kwa madhabahu ya Mungu na katoka anajuta. Bwana Yesu asifiwe. Na kama unatoka hapa kama unajuta, tuna mahali ulienda wrong. Wakristo wengi wanaumia kwa sababu gani? Wamepewa moyo wa kutoa, lakini wanapofika hapa, wanapoenda hivi pia wanapatiwa macho mengine ya kuangalia. Bwana Yesu asifiwe. Ya kuangalia nini nafaa?
Bwana Yesu asifiwe. We kazi yako, your responsibility is to give, not to audit. Mkristo hujapatiwa nafasi ya kuaudit. Give. There is tuna auditor. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuna auditor mwenye ana audit kazi hii. Kwa sababu hii kazi hii si Biblia inasema hii kazi tunayoifanya si yetu. Ina mwenyewe.
Yeah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Na mwenyewe sio wewe, ni Mungu. Si hata mchungaji.
Hallelujah. Yes.
Unaona hii kazi mchungaji anafanya hapa sio yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona hizi vitu tunapigana nazo? It's not ours. No. Tuna mwenyewe.
Yes.
We fanya, enda. Wache Mungu akitekeleza kazi zake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So Biblia inasema Paulo walipokuwa katika ule umoja wa kutenda kazi, wakaenda wakafika kando ya bahari. Bwana Yesu asifiwe. Wakaketi wakasemezana na wanawake. Biblia ikiguza wanawake haijasema mtu ako na skati. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi tuko tayari kuolewa na Yesu. So we are all women. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata mimi nayeongea huyu mimi ni mwanamume. Biblia inasema akakuta wanawake wameketi wakalisikiliza neno.
Neno. Hallelujah.
Biblia inasema hivi: hata siku ya Sabato tukatoka nje ya lango tukaenda kando ya mto, ambapo tukadhani ya kuwa pana mahali pa kusali. Tukaketi tukasema na wanawake waliokutana pale. Mstari wa 16 Biblia inasema mwanamke mmoja jina lake Lydia, mwenye kuuza rangi ya zambarau. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akawa ndani ya wanawake wale akisikiliza neno la nani? La Paulo. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya kanisa pia mama mzee huwa na kazi ya kufanya. Ili ukuje utoe matoleo ya Mungu hapa, ni lazima uwe na kazi ya kufanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu mwanamke alikuwa ndani ya kanisa akifanya huduma. Kando na kufanya huduma, alikuwa anauza rangi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa ndiko alikokuwa akipata mapato yake ya kila siku. Lakini wanawake wengi nyinyi mmekaa mlinda wasako wazee mjengo wazee ama nimepotelea mtu?
Ah, wewe iko sawa.
Oh, niko sawa.
Uko sawa.
Asante. Okay, umekaa umetulia, wewe unaamka asubuhi, kazi yako ni kutandika nyumba iko sawa, unaweka mguu kwa inji.
Wengine
Toka ndani ya ujinga.
unasubiri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Toka hapo, toka kabisa. Praise God.
Amen.
Hallelujah.
Mimi ninashanganga sana na mwanamke tu mzuri mwenye afya na kikapu jioni anaenda kununua Acha kuita mboga.
Mboga.
Mboga is a general name. Anaenda kununua kunde kwa soko. Kunde. Na shamba iko mrefu eka 2.
Eka moja, eka 2 mpaka mtoni.
Nusu eka. Mvua ndio hii inanyesha. Mama tu mzuri hata mahali pa ametengeneza tu namna hii. Unajua sehemu ya mboga si sehemu kubwa. Hata ukilima mzee atagombana. Hata umechukua shamba yako umepanda mboga.
Ndio atafurahia tu.
Atafurahia.
Eh, ndio nakula.
Si unasikia?
Eh.
Sasa kwa nini? Kwa nini? Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Amen.
Kijana tu mzuri mwenye afya. Si mwanao ni kubwa ndio, lakini hata sadaka toi kanisani.
Bale.
Lakini SMS ananunua ya mwezi mmoja. Haya, data iko kwa simu. Ukiangalia always ako online. Hadi vijana tumepata jina mbaya kwa kanisa. Department ya CYD haipati support ya wachungaji kwa sababu hatutoi. Na ni ukweli. Acha sasa nitetee wachungaji, yani ukweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa shamba yenye haina mazao, utaenda kupalilia huko nini? Si hakuna.
Hakuna.
Si unaenda kwa shamba yenye at least unaona mahindi na inaji. So let's join hands together kusupport kazi ya nani? Ya Mungu. Na kusupport kazi ya Mungu haitaki 1,000. Haitaki milioni 1. Hapana. Mnafanya hadi masiwa IDs wakikuja kwa ripoti huko tunapelekanga au mbio. Kwa sababu tumeomba tu 300, department C director hata ileti. Kwa sababu gani? Hamtoi. Bwana Yesu asifiwe. So Biblia inasema ndani ya wanawake wale tukawa na mwanamke alikuwa anaitwa Lydia, akasikiza mafundisho ya nani? Ya Paulo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na aliposikiliza, Biblia inasema akakubaliana nao na akasihi watumishi wa Mungu wambatize. Baada ya kusikiliza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baada ya kusikiliza akawaambia mnibatize. Walipombatiza akauliza, kama mmeniona mimi ni mwaminifu, ninawasihi tuende kwangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waenda wapi? Alihitaji neno nzuri la Paulo pia lifike wapi? Nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. So wamama ndani ya kanisa, ndani ya huduma, acha tuchukue neno hili ambalo ni zuri, pia lifikie familia zetu, pia lifikie watoto wetu, lifikie waume wetu. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa jema linaanzia nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa lianzia hapa nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Linaanzia wapi? Nyumbani. Na litaanzia huko kama tuna amani. If there is peace. If there is peace where? Na peace, kinacholeta amani nyumbani ni si vitu vikubwa, ni hivi vitu ndogo ndogo hizi. Panda mboga, fuga kuku. Wamama most of the time mnakaa nyumbani. Kwa nini mwewe inachukua vifaranga zenu? Ha? Unajua nitatoka asubuhi nitahesabu 1 2 3 4 5 6, kuna vifaranga sita.
Mbili hakuna.
Nikirudi jioni mbili hakuna. Nini ilifanyika mwewe?
Na yeye alikuwepo.
Tata unasema mwewe hadi unajua chenye ilichukua. Mwewe ilichukua. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, acha tupende kazi zetu. Bwana Yesu asifiwe. Acha tupende kazi ya mikono yetu. Ili kiwemo chakula nyumbani mwa Mungu kinatoka wapi? Mashambani. Bwana Yesu asifiwe. Ili mlete hapa gunia 10, ni lazima wewe upate gunia ngapi? 10 ndio ulete moja hapa. So kanisa linakosa chakula ni kwa sababu nyumbani imekosa. Bwana Yesu asifiwe. Na si kwamba sisi ni wagonjwa kwa uwezo wa Mungu. Tuko tuna afya, hatuwezi tukafanya kazi. Acha tujitume tufanye kazi ya nyumbani. Acha tujitume tufanye kazi kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vijana tutoke TikTok saa 4 asubuhi. Tujishughulishe na kazi ya nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Unabado kijana kwa TikTok ana browse, ana browse, ana browse na ujue mahindi inaenda na magonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akikuja kanisani amevaa vizuri. Biblia inasema Lydia alikuwa akifanya kazi ya nani? Ya Mungu. Na kando na kufanya kazi ya Mungu, pia alikuwa na kazi yake.
Yes.
Alikuwa akifanya. Bwana Yesu asifiwe. Ili ikifika siku ya Jumapili kama leo, leo siko na harambee hapa. Sasa leo tunataka tutatoa pesa. Tutatoa pesa. Inatoka kwa kazi ya mikono ya. Nataka next time tukikuja tupate hili kanisa limepigwa plaster, next time tukikuja madirisha imewekwa hapa, si kwamba usiku sisi tumetoka hapa kumbe mbweha ndio zinalala hapa. No. Mungu anasema ni jinsi gani tutapamba nyumba zetu nyumbani na nyumba yake tumeacha iko ukiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. So let us acha kwa nia moja, kwa kunia mamoja tufanye kazi ya nani? Ya Mungu. Biblia inasema wale wanawake waliketi wakasikiza nani? Wakasikiza neno la Mungu. Wakasikiza Paulo kwa ujumbe wake. Na baada ya hapo Biblia inasema tuna mwanamke aliyekuwa anauza rangi ya zambarau, which means wakati ibada haiko anaenda kutafuta pesa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kanisa haitasonga bila pesa. Praise God. Amen. Hawa wachungaji wanataka pikipiki, wanataka magari. Gari ni wewe utanunua, pikipiki wewe utanunua. Usikubali Mkristo kukubali mchungaji wako kutembea kwa barabara na jua inamchoma. Hata ile maombi aliomba hapa yote imeenda. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haya yatafanyika tuking'oa nanga pamoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukinia pamoja. Tukifanya kazi kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kazi itafanya nini? Itasonga. Praise God.
Amen.
Wapendwa, wacha tujitoe vikamilifu kwa kufanya kazi ya Mungu. Acha tujitoe vikamilifu kwa kukuza watoto wetu. Uje mama ukiwa mzembe, mzee ukiwa mzembe, hao wote umezaa huko nyuma wazembe tu. Mchungaji akiwa mzembe hapa, the whole church zembe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi napenda mchungaji wangu sana. Watu wengi wanamuogopa, lakini mimi nampenda sana. Yaani anakusukuma hadi kwa ukuta. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anakusukuma hadi kwa ukuta.
Kwa ukuta.
Yes, atakusukuma na kuna kitu pia anaweka ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Tuna kitu anaweka ndani mwako. Wachungaji, tuache pia kubembeleza washiriki sana. Ukibembeleza mshiriki sana, atakuwa mzembe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Atakuwa mzembe. Hata kukubali mshiriki. Siku nyingine watu walitoka nyumbani saa 5 wanakuja kanisani huko kwetu. Kumbe mchungaji aliwahi saa 10 na saa 1. Watu wakikuja saa 5 walikutana na watu kwa njia wanaenda. Ibada imeisha. Ibada ifanye nini? Imeisha. Kubali hata siku moja hata sipotoa sadaka. Si shida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hata hivyo usipotoa, hiyo siku Mungu ataleta mwenye anatoa zaidi, atatoa, itakawa hiyo ingine ambayo haijakuja. Tuache kupimia Mungu sana. Kanisa letu limefika kiwango sasa napimia watu sana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani umekuja hadi umekula lunch na tena wewe ndio unataka kuwa wa kwanza kutoka.
Kutoka.
Na umekuja wa mwisho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Acha tupende kukaa miguuni pa nani?
Pa Yesu.
Na si kukaa tu, ukae na usikilize. Biblia inasema wale wanawake walikaa na wakasikiliza.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Acha kuja kukaa tu, kuja na usikilize. Na baada ya kusikiliza pia yaweke kwenye matendo.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Weka kwenye matendo yale ambayo umefanya nini?
Umesikia.
Umesikiliza. Na unapoweka kwenye matendo, kanisa yetu itasonga mbele. Huduma utasonga mbele. Huduma hutakuwa mzito. Kwa sababu gani? Umeweka maneno ya Mungu kwenye matendo.
Matendo.
Kazi itakuwa rahisi. So wapendwa, tukitoka hapa twende tujitume nyumbani tufanye kazi. Tukitoka hapa nyumbani, kuwa mchungaji wa kwanza. Anza kuchunga kutoka nyumbani huku ukikuja hivi ukifika kwenye kanisa, mchungaji atakuwa na kazi rahisi.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mchungaji atakuwa na kazi rahisi ya kufanya. So wapendwa, tuzidi kushirikiana, tuzidi kushikamana pamoja kwa ajili ya kusongesha kazi ya Mungu mahali.
Katika huduma wako mama, mzee, kuwa na kitu ambacho utajivunia. Nilifanya. Bwana Yesu asifiwe. Ujue our able secretary akitoka kwenye huduma huo secretary kwenye wilaya hii ako na vitu anaweza kuelewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ametoa wilaya ameisongesha mahali pengi. Na wewe pia katika mahali upo, pale upo, fanya kitu. In that capacity fanya kitu. Usione wewe ni mshirika huwezi fanya kitu, hapana. Fanya kitu ambacho utahesabu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hezekia alimwambia Mungu baada ya kuugua, amepata habari ya kufa, kwamba Mungu kumbuka. Kuwa na kitu ya kuambia Mungu kumbuka. Si kwamba Mungu anasahau, Mungu asahau, lakini una nafasi pia ya kumwambia Mungu kumbuka, wakati nilikuwa mzima nilifanya hiki na hiki na kile. Bwana Yesu asifiwe. Kitabaki kukuzungumzia. Kile utafanya ndani ya huduma huu kitabaki kukuzungumzia.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati umelemewa hauwezi, kile ulichokifanya ndani ya huduma kitabaki kukuzungumzia.
Yes. Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dorcas, wale wamama wajane walisema mama huyu wakati alikuwa hai, wakaonyesha Petro, angalia kanzu aliyoishona, angalia kitambaa alichokileta kanisani, vile alivyovifanya vilibaki kuzungumzia nani?
Yes.
Dorcas.
Yes.
Nawe pia kuwa na kitu cha kukuzungumzia.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na kitu cha kuzungumzia, mwambie Mungu, Mungu, wakati nilikuwa na afya, wakati nilikuwa na nguvu, nilileta meza madhabahuni.
Yes.
Wakati nilikuwa na nguvu, nilileta dirisha. Wakati nilikuwa na nguvu, nilisimama na kazi yako. Kuwa na kitu ya kukumbusha Mungu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Acha kukaa kwa kanisa hadi ukifa gapa ionekani. Hata ukikosa kuja kanisani gapa ionekani. Tutoke katika hayo maisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Makifu wa information, mimi kanisa yangu inanimiss sahi sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu tuna kitu ninafanya pale.
Yeah.
Nisipokuwa lazima wajiulize, ya huyu kijana wetu ameenda wapi? Na wewe pia ndani ya kanisa kuwa na kitu cha kufanya.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na kitu cha kufanya. Don't be so spiritual hadi wakati wa kazi watu wanajituma, uwe you are spiritual. Wakati watu wanajishughulisha, you are spiritual. Utakuwa spiritual na Biblia inasema nitabariki kazi ya mikono yako.
Yeah.
Sawa, uko spiritual, lakini sasa ile baraka ya mikono yako sasa iko wapi? Hakuna, naficha hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leteni vitu madhabahuni tukule. Si wanasema si watumishi tunakula. Tunakula. Si afya Mungu ametupatia appetite.
Kabisa.
Mungu akitupa appetite lazima tukule.
Tukule.
Leteni hapa tukule.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lete kuku mtumishi akule.
Yes.
Hello. Bwana Yesu asifiwe. Acha kuwa na afya unanona na mchungaji wako ni mwembamba.
Anakonda.
No bwana. Hakuna mtu aliumbwa yeye ni mwembamba. Hakuna. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise God. Lete watu vitu watu wafanye nini?
Wakule.
Amen. Unajua wakati umeshiba, sasa Biblia inasema aje? Wakati Isaka alifika hawezi ona na kaona siku zake ziko karibu kufanya nini? Alifanya aje? Aliambia Esau, Esau, Esau kuja. Nenda msituni, enda tafuta nyama mnono, utengeneze, ulete. Baraka zitoki kwa njaa bwana.
Yes.
Baraka zinatoka kwa tumbo limbayo limeshiba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili baraka za watumishi hawa zifanye kazi kwa maboma yenu, ni lazima wakule washibe. Bwana Yesu asifiwe. So nenda nyumbani tafuta vitu lete hapa.
Yeah.
Hello? Acha kutuweka na sukuma kwa kanisa. Kama unanipenda sema amen.
Amen.
Oh, niko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Leta vitu vinono hapa watu tukule. So that Reverend Ogada akisimama hapa akitoa neno ako na nguvu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Siku ya kufunga iko na siku ya kukula pia
iko.
Good.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Next time na imani nikikuja hapa Ugwedi, watu Ugwedi buinua mkono. Ugwedi. Wewe Ugwedi wako hapo watatu. Mbona mtaki kwa ama mnajiuzuru? Ama mnaomba transfer. Bwana Yesu asifiwe. Watu Ugwedi inua mkono.
Ugwedi inueni mkono.
Next time nikirudi hapa mchungaji atakuwa ameongeza weight.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. The same na Bahati.
Yes.
The same na Keseni.
Yeah.
The same na Kesangora. Bwana Yesu asifiwe. So acha tukuze kanisa lenye afya.
Yes.
Acha tukuze kanisa, mtu akifika ndani anaona tuna watu hapa.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe. Tuna bonge la watu hapa, sio watu upepe inapeleka.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wewe ndio shamba la watu hao.
Yes.
Hao ndio walai Mungu ameleta hapa muwalinde.
Kabisa.
Halo.
Yes.
Na hata hivyo anakula kitu kidogo sana. Hiyo kidogo yako na yule na ile ingine, sigala imejaa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. So Mungu atusaidie katika utenda kazi wetu. Mungu atufungulie malango, Mungu atufungulie njia, tufanye kazi ya Mungu na pia boma zetu zibarikiwe, watoto wetu wabarikiwe, wasome hadi waende ng'ambo.
Yes. Amina. Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Na watafaulu tu kwa baraka nzuri zinatoka wapi? Madhabahuni.
Yes.
Halo.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kile kidogo ambacho tunaleta madhabahuni ndiko baraka za Mungu zinaenda juu. Na zinapoenda juu, ukitoka hapo unatoka hapa kama baraka zimekujaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapotoka hapa watoto wetu wanabarikiwa.
Yes.
Tunapotoka hapa watoto wetu wanasoma.
Yeah.
Tunapotoka hapa watoto wetu wanakuwa werevu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili kanisa la Ugwedi kuna wachungaji ngapi? Ya? Ah, msiniambie hakuna. Hiyo za msiniambie. Msiniambie hakuna. Wako ngapi? Okay, na hii center. Hii center iko na 6. 7. Iko na wachungaji 7. Ya?
Wenye mmezaa. Wenye mmezaa.
Oh, iko swali kwa hiyo 7. Tuna wenye wamekuja. Ha? Msihesabu huyu. Ah, huyu si wa hapa.
Wenye mmezaa.
Huyu amekuzwa kwingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata watu wa Shaurimoyo hawamhesabu.
Yeah.
Sasa kama watu wa Shaurimoyo kama mnahesabu huyu sio wenu. Alikuzwa huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuzwa na nyinyi pia kuzeni wenyu pia waende mahali.
Mahali. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe. So that kazi ikiwa ndani ya kanisa mnapiga tu simu.
Yes.
Mnapiga tu simu, bwana, kazi fulani inafanyika kanisani, wanaleta kwa sababu wanajua maana ya kutoa.
Yeah. Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu atubariki sana. Tusimame sote.
Ni wewe, ni wewe Bwana, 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 ni wewe, siku ya leo ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana, Unayeweza.
Nasi Bwana tunaomba Bwana utupe uwezo Bwana, tufanye kazi ndani ya ili kanisa wamama wazee wakumbuke kwa kazi njema.
Thank you, Jesus. I bless you, Lord. I give you the glory, I bless you, Jesus. You are great, Almighty Father, you are great, Almighty King. Naomba Baba kibali chako tutawale Bwana. Naomba Baba kibali chake tuongoze Yesu. Kwa ajili ya mchana wa leo Bwana, tunapokaa ndani ya huduma huu Bwana. Naomba Baba Jehova Nisi ukatufungulia malango. Baba tukatende kazi yako kwa uaminifu Bwana. Wewe ni Mungu unayeweza, wewe ni Mungu unayeinua Bwana. Asante Mfalme. Asante Jehova. Uhimidiwe upewe sifa. I give you the glory, I bless you, Jesus. You are great, Almighty King. Asante Bwana. Asante Mfalme. Asante Yesu. Asante Mfalme. Naomba kuomba na mtu mahali hapa ambaye naomba Mungu amsaidie katika huduma wake, katika utenda kazi wake. Ametenda kazi ndani ya nyumba ya Mungu na hajaona baraka zake Mungu. Ninaomba kuomba na mtu mahala hapa siku ya leo ambaye kwa muda mwingi amekuwa akililia Bwana ili akamtendee jambo ndani ya maisha yake, lakini kufika sasa hajaona hizo baraka. Wakati ndio huu, wakati ndio huu mama, wakati ndio huyu mzee uliye mahala hapa, wakati ndio huu kijana uliye mahala hapa. Mungu anahitaji moyo wako akasema pamoja na wewe. Mungu anahitaji moyo wako akakufungulia malango. Mungu anakuhitaji kwa ajili ya mchana wa leo. Kama tuna mtu kama huyu mahala hapa, songe mbele ya madhabahu tuombe pamoja na wewe katika jina la Yesu. I bless you, Jesus, and lift your Father. You are great, Almighty King. You are great, Almighty Father. Asante Mwenyezi Mungu. Asante Bwana. Unaweza Yesu. Unaweza Daddy. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Ni wewe tu Yesu tunayekutegemea, wewe ndio tunayekuhitaji. Ni wewe ndiye tunayekualika mchana wa leo. Bila wewe Baba hatuwezi. Bila wewe hatutasonga. Bila wewe Bwana usi pamoja nasi Jehova ndani ya huduma huu hatutaweza Bwana. Nakualika Kristo, nakualika Jehova. Asante Mfalme, asante Jehova. Unaweza, maana ni wewe Bwana. Oh, unaweza, maana ni wewe Bwana. Unaweza, maana ni wewe Bwana. Nikuitapo Bwana unashuka. Na unaweza, unaweza, maana ni wewe Bwana. Unaweza, maana ni wewe Bwana. Unaweza, maana ni wewe Bwana. Nikuitapo Bwana unashuka. Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, oh, ni wewe Yesu. Oh, katika kazi zetu ni wewe Bwana, oh, ni wewe Yesu. Oh, kwenye huduma wetu oh, ni wewe Bwana, oh, ni wewe Yesu. Kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu, Katika utatu wewe ni baba wetu. Mfalme, tarehe 29 mwezi wa 3 2026, kwa kibali chako Bwana umeweza kutuwezesha tumefika umbali huu, jina lako litukuzwe. Tukiwa tumesalia na siku chache, tuhesabu miezi mitatu chini ya mwaka huu, kwa mapenzi yako Bwana umetuongoza, umetulinda, umetulea. Yesu mwana wa Mungu, nasema jina lako litukuzwe. Uhimidiwe Yesu, upewe sifa kwa sababu unastahili. Wengi wetu tunapojitazama, tunapojiangalia, hatungefika umbali huu, hatungefika siku ya leo. Kwa sababu ya kibali chako umeweza kutushikilia, kwa sababu ya mkono wako umeweza kutubeba. Yesu nasema ni asante, Yesu nasema ni asante, Yesu nasema ni asante. Kanisa ni mikononi mwako, wajoli wa mikononi mwako Baba, tazama wajoli hao wamefika patakatifu pako, wako madhabahuni pako. Nina imani Baba, unajua yale anayopitia, najua una imani Baba, unajua hoja ya mioyo yao. Yesu naileta mbele zako, Yesu naileta mbele zako. Kama ni magonjwa, Yesu kama ikaweze kupona, kama ni magonjwa yaweze kupona. Yesu, kwa kibali ulichonipa, ninasimama kinyume cha nguvu za giza, ninaharibu mipango ya miovu shetani ambayo ameleta magonjwa yanatesa watu wako, ameleta magonjwa yanatesa kanisa. Ninakataa katika jina la Yesu Kristo, shetani aweze kushindwa. Baba Mungu wetu wa mbinguni, neno lako linasema kwa kibali ulichonipa Baba, umenipa kibali kuombea wagonjwa wakapone. Baba, umenipa kibali kukemea mapepo yakaondoke. Baba, naharibu kila mipango ya mwovu shetani, ninaharibu kila mizigo, naharibu kila mipango ya mwovu shetani ambayo inasimama ndani ya kanisa kuleta mafarakano, kuleta Baba mambo yasiyofaa. Ninakataa katika jina la Yesu Kristo, shetani aweze kushindwa. Yesu mwana wa Mungu, shuka ukatawale kanisa hili, shuka ukatawale Wakristo hawa, shuka ukatembee pamoja nao. Haja mioyo yao Bwana mikononi mwako, haja mioyo yao Jehova mikononi mwako. Watoto ambao wanataka karo, Yesu fungua njia, Yesu fungua njia, Yesu fungua njia, watende mema wewe ni Jehova. Wanaohitaji masomo Yesu kawaonekanie, wanaohitaji masomo Yesu waonekanie. Baba, wiki hii watoto wetu wanafunga kwa ajili ya muhula wa kwanza. Baba, wengi watasafiri kwenye magari, wengi watatembea kwenye miguu. Yesu, tunateka kila anga zote za mwovu shetani wa kusababisha maajali ndani ya barabara, watoto wetu wasifike. Ninakataa katika jina la Yesu Kristo, shetani aweze kushinda. Watu wa kuinuka wamekaa ndani ya mabarabara, wanadai damu, wanadai kumwaga damu na kusababisha maajali. Ninateka nyara, ninateka nyara katika jina la Yesu, shetani aweze kushindwa, shetani maajali ashindwe. Yesu, tawala kanisa lako wewe ni Jehova, ongoza kanisa lako wewe ni Jehova, watende mema wewe ni Jehova. Senta ya Bahati naiombea, senta ya Bahati naiombea. Naombea kanisa ya Itegero, ninaomba kanisa la Radenyo, naombea kanisa la Unyalobiro, naombea kanisa la Bahati, naombea kanisa la Ugwedi. Ninaunganika kwa ajili ya kutengeneza santa hii. Ninaombea makanisa haya, ninaombea watumishi hawa, naombea watumishi hawa. Yesu kawatende mema, Yesu watende mema, Yesu watende mema. Simama pamoja nao, wewe ni Jehova. Huduma wao mikononi mwako, utawaongoza, walinda. Wana jukumu kwa ajili ya kanisa hili, wana jukumu kwa ajili ya kulea kanisa hili. Yesu kawape fimbo, kawape fimbo Bwana, kawape fimbo ya kulea, kawape fimbo ya kulea. Kanisa limetoa nadhiri kwamba linaenda kuzaa, kanisa limetoa nadhiri kwamba wanaenda kuzaa. Yesu zalisha hawa, Yesu watende mema, Yesu watende mema, tembea pamoja nao, tembea pamoja nao, wasimamishe. Wewe ni Jehova. Waliovunjika mioyo mikononi mwako Yesu kawainue, wale wadhaifu wamepona, Yesu katembea pamoja nao. Wale ambao kufika Baba kwenye ibada siku ya leo, tunazidi kuwaombea. Kibali chako kiwatawale, kibali chako kiwatawale, kibali chako kiwatawale. Wale wamevunjika mioyo, wameacha hata huduma wako, Yesu kawaonekanie, ongea pamoja nao, washawishi mchana wa leo, washawishi mchana wa leo. Baba, tunahitaji watenda kazi ndani ya kanisa, tunahitaji watenda kazi ndani ya huduma huu. Yesu, fungua lango hilo, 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 kwa sababu ni Jehova. Katutende mema, wewe ni Jehova, Kwa pendo Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Yesu.
Moto imewaka, moto imewaka.
Roho Yesu moyoni.